Story inaanza na mhusika wetu wa kike, Rachel, ambaye alikuwa akizungumza na mpenzi wake Devi. Wakati huo Devi alikuwa amebeba paka mikononi mwake. Rachel hampendi paka hata kidogo, lakini Devi ana ahleji wa paka, hivyo Rachel anachukua paka wake. Anapomleta paka nyumbani, anaenda kuoga na kuvua nguo, akifikiria kwamba ni paka tu, kwa hiyo hana haja ya kuona aibu. Kisha tunaonyeshwa tukio lililotokea saa 15 zilizopita, ambapo Rachel alikuwa ameamka na rafiki yake akamwambia kuwa Devi amerudi na wameachana. Rachel alifurahi sana na akaenda kazini, akifikiria kuwa maisha sasa ni mazuri. Devi alikuja kukutana na Rachel karibu na ofisi, lakini Rachel aliondoka bila kusema chochote. Baadaye, Rachel alikumbuka busu walilobadilishana na Devi. Baada ya hapo Devi hakuwahi kumpigia tena. Jioni, Rachel alikwenda kwenye kafe ya Devi, ambapo mpenzi wa zamani wa Devi alirudisha paka wake. Kwa kuwa Devi ana ahleji wa paka, Rachel alichukua paka huyo na kumpeleka nyumbani. Tukio linarudi kwenye wakati wa sasa ambapo Rachel anaoga na paka wetu anageuka kuwa binadamu. Alikuwa karibu kufungua mlango na kuondoka, lakini Rachel akarudi na paka akageuka tena kuwa paka. Usiku, Rachel akiwa amelala, anamkanyaga paka mara kwa mara, lakini paka alikuwa mkaidi na aliendelea kujaribu kulala karibu naye. Usiku, paka anageuka tena kuwa binadamu, anatoka nje lakini anaogopa na kurudi ndani. Rachel anapoondoka kwenda kazini, paka anageuka tena kuwa binadamu na kujaribu kufanya mambo ya kibinadamu. Anamwona baba yake Rachel akiwa amezimia na hajui la kufanya. Anambeba na kumpeleka nje, lakini anapowaona walinzi, anageuka tena kuwa paka. Rachel anapigiwa simu kutoka hospitali na anakwenda kumwona baba yake. Huko anakutana na mpenzi wa baba yake na baada ya kuona jinsi anavyomtunza baba yake, Rachel anaondoka. Upande mwingine, paka hakujua anakoishi, hivyo alikaa nje. Anapomwona Rachel akija, anageuka kuwa binadamu na kuanza kumfuata. Rachel anakaa kwenye benchi na paka anakaa nyuma yake kama Devi. Rachel akidhani ni Devi, anaanza kumweleza hisia zake kuhusu mpenzi wa baba yake. Baada ya kumaliza kusema, anamwambia Devi aondoke. Lakini ghafla anapokea simu kutoka kwa Devi na anagundua kuwa aliyekuwa akizungumza naye ni paka. Rachel anamuuliza Devi, ulikuja kuniona? Devi anajibu, sikutoka nje leo. Rachel anaanza kuwa na wasiwasi, akijiuliza alikuwa akizungumza na nani kwa muda wote huo. Devi anaanza kuwa na wasiwasi kuhusu paka, jambo linalomkasirisha Rachel. Anamwambia Devi, mpe paka wako mtu mwingine. Devi anamkumbusha Rachel kuwa asimtelekeze paka tena kama alivyofanya awali. Lakini Rachel haelewi anachozungumzia. Kwa kweli, paka alipokuwa mdogo, Rachel alimchukua baada ya kumwona akizurura nje. Alimlisha na akaenda kuchukua kitu kwenye kabati, lakini paka alitoroka. Katika wakati wa sasa, Rachel alikuwa karibu kulala na paka akaja karibu naye, lakini Rachel aliendelea kumfukuza. Baada ya Rachel kulala, paka anageuka kuwa binadamu na kusema, ni kwa sababu ya Rachel naweza kuwa binadamu. Baba yake Rachel aliuza nyumba yake kwa ajili ya harusi, jambo lililomkasirisha Rachel, lakini mama wa kambo alikuwa mkarimu. Alimpa Rachel funguo za nyumba kubwa ya mwanawe. Nyumba hiyo ilikuwa mbele ya kafe ya Devi. Rachel hakutaka Devi ajue anaishi hapo, hivyo alimpita na kuingia nyumbani. Rachel alipoenda kazini, alisahau simu yake, na hata alipoirudi nyumbani, alisahau tena kwa sababu ya shughuli za paka. Paka aligeuka kuwa binadamu, akaifuata kimya kimya, akaweka simu yake kwenye begi na akarudi. Aliporudi nyumbani, aligeuka tena kuwa binadamu. Hakuelewa ni kwa nini anaweza kuwa binadamu bila kuwa karibu na Rachel. Rachel alifanya kazi usiku kucha na asubuhi mvua ikaanza kunyesha. Paka aliyekuwa akimsubiri alileta mwavuli. Alipojaribu kumpa mwavuli, aliuteleza na akageuka tena kuwa paka. Alipoukaribia mwavuli, aligeuka tena kuwa binadamu. Baada ya majaribio kadhaa, alielewa kuwa akiwa karibu na Rachel au vitu vyake, anageuka kuwa binadamu. Alikwenda kumchukua Rachel na akamwona akiwa na Devi. Devi alitaka kumpeleka Rachel nyumbani, lakini Rachel hakutaka kutoa anwani yake. Baada ya kuulizwa mara kadhaa, Rachel alitoa anwani yake. Devi alipomgusa mkono wake kuangalia homa, paka alihisi huzuni. Rachel alipofika nyumbani, alimpa paka jina Hanju. Usiku baada ya kazi, Rachel alimpeleka Hanju kwa daktari. Baada ya kurudi nyumbani, alimtunza vizuri na Hanju akamtunza Rachel alipokuwa na homa. Rachel aliporudi nyumbani, alimwona Hanju akizurura juu ya paa. Alipanda juu kumchukua, lakini Hanju alikuwa tayari ameshuka. Rachel alipokuwa akishuka, mguu wake uliteleza, lakini Hanju alimkamata. Rachel alimuomba msamaha kijana huyo na akaanza kumtafuta Hanju. Alipogeuka, kijana huyo na paka walikuwa hawapo.
Lakini alipokuwa akirudi nyumbani, alimwona paka na akarudi naye. Siku iliyofuata, Recho alipokuwa akielekea kazini, Hanju alichukua brashi yake na kumfuata. Recho alimshukuru kwa kumwokoa na kwa ombi la Hanju, alimnunulia chakula. Walipanda basi pamoja, lakini Hanju hakuwa na nauli, hivyo Recho alilipa. Hanju alianza kucheza na kibonzo kilichokuwa kwenye begi la Recho, jambo lililomfanya Recho ahisi ajabu. Recho alienda kazini na Hanju, ambaye hakuwa na pesa, alitembea kurudi nyumbani na kulala mara moja. Recho aliporudi, alikosa brashi yake na aliona kibonzo alichompa kijana kwenye basi, jambo lililomtisha, hivyo akaenda kwa Devi. Devi alipofika nyumbani kwa Recho, alikuta kila kitu kiko sawa na brashi ya Recho ilikuwa na Hanju. Kwa sababu ya Hanju, Devi alianza kupiga chafya, hivyo Recho akamtuma Hanju nje ya dirisha. Devi na Recho wakaanza kubusiana na Hanju akaingia akiwa binadamu. Alipofika, alimwambia Devi aondoke, jambo lililomkasirisha Devi. Devi alisema, "Wewe ni nani unayeniambia niondoke nyumbani kwa rafiki yangu?" Wakati huo, mama wa kambo wa Recho alimwambia kuwa mwanawe amerudi. Recho alidhani Hanju ni mwana wa mama yake wa kambo, na kusikia hivyo, Devi akaondoka kimya kimya. Siku iliyofuata, Recho alikwenda kufanya manunuzi na Hanju akaenda naye. Alipoona samaki, alichanganyikiwa na kutaka kuwanunua wote. Lakini alipofika wakati wa kulipa, paka hawezi kulipa, hivyo Recho alilipa tena. Devi alikuja nyumbani kwa Recho na Recho akamuuliza, "Kwa nini hukurudi siku ile?" Alikuwa akimaanisha siku walibusiana, na Devi alikuwa ameahidi kukutana naye jioni. Devi hakutoa jibu. Recho akauliza tena, "Hatuwezi kuwa pamoja tena?" Devi hakujibu. Recho akaenda nyumbani kwa Devi kutafuta jibu. Hapo tunagundua kuwa Devi alikuwa njiani kumwona Recho siku ile, lakini aliona me. Devi anatambua kuwa wawili hao walienda kwenye date. Wakati huo, Devi anamwambia Recho amtume Miao kwa mtu mwingine, jambo ambalo linamhuzunisha sana Hanju. Anapanga kubaki kama binadamu kwa kudumu ili mazingira haya ya kwenda na kurudi yakomee. Hanju anamwomba Recho vitu kadhaa ili abaki kama binadamu. Lakini hii haikuwa suluhu la kudumu, alihitaji marekebisho ya kudumu. Wakati huo huo, Devi anajifunza kuwa mtu aliyepaswa kuchukua paka wake ana mimba, kwa hivyo hawezi kumtunza paka kwa sasa. Kwa upande mwingine, Recho anaona ni vigumu sana kumtuma paka mbali, kwa hivyo anaamua kumbaki naye. Lakini kisha mpinduko unatokea, mwana wa mama wa kambo wa Recho anarudi. Hanju anamwambia Recho kuwa anampenda, lakini Recho anamwonyama kabisa. Wakati huu, Hanju anahisi uwepo wake upo hatarini kwa sababu kila mtu hapo anafikiri yeye ni kaka wa kambo wa Recho. Hanju maskini anajaribu kumzuia Recho asikutane na kaka wake wa kambo kwa kucheza mchezo wa kujificha naye. Recho anapomuona, anafikiri yeye ni rafiki wa Hanju. Hanju anaona kifuniko cha shingo cha Recho kwa Devi na anapomuuliza, Devi anamwambia sababu ya kuachana kwa Recho na Devi. Recho anakuja kwenye kahawa kuchukua Miao na akiona kifuniko chake cha shingo, anakuuliza habari zake. Devi anamwambia sababu ya kuachana kwao. Recho anahuzunika sana akisikia hili, akitambua kuwa Devi hakumwamini na hata hakujaribu kufafanua mambo. Akilia anaenda na Devi pia anahisi majuto, lakini ilikuwa imechelewa, hakukuwa na faida ya kulia. Kaka wa kambo wa Recho anakutana na Devi kabla ya kuondoka, na hapo ndipo Devi anagundua kuwa Hanju si kaka wa kambo wa Recho, bali kaka wa kambo wa kweli ni mtu mwingine. Devi anaenda nyumbani kwao na kumuuliza Hanju, "Wewe ni nani?" Hanju akiona kuwa Recho hajisikii vizuri, anampa Devi maji kisha anaondoka. Devi anapomrudia, anaona paka ndani ya chumba na hawezi kuamini macho yake. Anajishawishi kuwa kijana huyo lazima ametoka nje kupitia dirisha. Devi anaamini kuwa Hanju ni paka kweli na anaanza kumwambia hili Recho. Wakati huo huo, Hanju akijificha katika umbo lake la paka, anaona kuwa kitu kimoja kinakaribia kuanguka juu ya Recho, kwa hivyo anarudi kuwa binadamu ili amuokoe. Sasa Devi anaona hili kwa macho yake mwenyewe. Devi anazungumza na Hanju. Bila chaguo lingine, Hanju anasema ukweli. Devi anamtolea kazi kwenye kahawa yake, ambapo wanaendelea kuwa na mapigano yao ya tamu na machungu. Recho alikuwa akimngojea Hanju wakati ghafla paka anaisukua. Devi anapata mkufu wa Hanju na kumwambia Recho, na wawili wao wanaanza kumutatua. Wanagundua kuhusu mtu mmoja aliye na shauku ya kukusanya paka. Hanju anapogeuka kuwa binadamu mbele ya mtu huyo, mtu huyo anashturiwa. Hanju anamwambia mtu huyo aachilie paka na wanaingia mzozo. Hapo hapo, Devi na Recho wanafika. Akiwaona, Hanju anarudi kuwa paka. Mtu huyo anashangaa kabisa, macho yake yakiwa yanakaribia kutoka.
Hanju na Recho walikuwa wakikaribia, lakini kisha Recho anapata simu kutoka kwa mama wake wa kambo ambaye anasema, nimefurahi sana kuwa wewe na kaka yako mnaishi kwa furaha. Akisikia hili, Recho anahuzunika kwa sababu bado anamuona kama kaka wake wa kambo na anaamini mama wake wa kambo hatawaacha wawe pamoja. Recho anazungumza na paka, akishiriki hisia zake kuwa kama Hanju asingekuwa kaka wake wa kambo, angekuwa amemwambia anampenda jinsi gani. Hapo hapo, Hanju anaonekana mbele yake na kusema, mimi si kaka yako, na baada ya kusema hili, anambusu. Hanju anapata kijana wa paka ambaye anageuka kuwa mzee wa kike na kumwambia kuwa yeye pia alimpenda binadamu na bado anampenda, lakini upendo wao haukukamilika. Paka wana maisha mafupi zaidi. Kwa sababu hiyo yeye hivi karibuni atamaliza maisha yake na kufa, lakini wanadamu hubaki vijana kwa muda mrefu na kuishi muda mrefu zaidi kuliko paka. Mwanamke huyu anamwambia Hanju, usimwambie mpendaro wako kuwa wewe si binadamu bali ni kijana wa paka. Hanju anajadili hili na Devi, na Devi anamshauri amwache Recho kwa sababu Hanju alikuwa angekufa hivi karibuni. Hata hivyo, Hanju hakutaka kuondoka bila kumwambia Recho, lakini alihisi kuwa angepaswa kumwacha aende. Alitaka kutumia siku moja kamili zaidi naye. Recho pia anahisi kutoka kwa maneno yake kuwa anapanga kuondoka, kwa hivyo anahuzunika sana na kusema, baada ya Snow White kubuswa, maisha yake mapya yalianza. Lakini hatima yangu ni kuwa baada ya busu, kila kitu kinaishia katika maisha yangu. Recho anaenda ofisini akilia, na Hanju anamwambia Devi kuwa anataka kutumia siku chache zaidi na Recho. Recho anaporudia nyumbani jioni, anafurahi sana kumuona Hanju. Anamununulia simu pia. Kwa upande mwingine, Devi anaanza kuwa na wivu wa Hanju na anaenda kumwambia Recho, lakini anapomwona Hanju huko, anakasirika. Devi anamwambia Hanju amwache Recho haraka, lakini Hanju anasema atamwambia Recho ukweli wote. Mama wa kambo wa Recho anapiga simu na kumwambia, mwana wangu amerudi, jambo ambalo linamshtua Recho kwa sababu anafikiria, hilo linawezaje wakati yupo nami sasa? Recho anafikiri lazima ameelewana vibaya kitu fulani. Hapo hapo ni wakati wa gari lao la moshi. Recho na Hanju walikuwa wanakwenda kukutana na mama yake na baba yake kwa sababu walikuwa wamewaita. Kisha Devi pia anaonekana. Recho anamuuliza kuhusu paka kwa sababu alikuwa amemwomba amtunze. Devi anasema yupo nawe, lakini Recho anafikiri anatania. Lakini mama yake anapokuja kumchukua, Hanju anarudi kuwa paka na Recho anafikiri ameondoka bila kuaga. Recho anaenda nyumbani kwa mama yake na baba yake na anashangaa sana kumuona kaka wake wa kambo huko. Wakati huo Devi anamwambia kila kitu. Baada ya kumuuliza Devi, Recho anakuja kukutana na Hanju na anamuona akigeuka kuwa paka. Ilikuwa vigumu sana kwake kukubali hili, kwa hivyo anahuzunika sana na anaichomoa mkono wake Hanju anapojaribu kuushika. Akiona hili kama fursa, Devi anamwambia Recho kuwa ampendar, jambo ambalo linamhuzunisha Hanju pia. Hanju akiona hasira za Recho, anaanza kuishi na Devi. Recho anahuzunika sana akimkumbuka Hanju. Hakuweza kumsahau wala hakuweza kumbaki naye. Katika huzuni hii, anapata homa na Hanju anamtunza. Recho anamuuliza kama kweli anageuka kuwa binadamu kwa sababu yake, na Hanju anasema ndiyo. Recho kisha anamuuliza ni wakati gani alikuwa akigeuka kuwa binadamu, na Hanju anamwambia ni wakati alipohisi upweke. Recho anamwambia bado nahisi upweke, na Hanju anamkumbatia. Recho anamuuliza kama bado kuna kitu ambacho hajamwambia, na Hanju anamwambia nina muda kidogo sana uliobaki na nitakufa hivi karibuni. Recho na Hanju wanatumia muda mwingi pamoja na kufurahia. Afya ya Hanju ilianza kuharibika kwa sababu aliendelea kunywa kahawa ili abaki macho. Kwa kuwa alirudi kuwa paka alipolala, alitaka kutumia muda mwingi iwezekanavyo na Recho kama binadamu. Hanju maskini alimngojea mchana mzima baada ya kwenda ofisini. Recho anamjumuisha Hanju kwa marafiki zake na wanaanza kuuliza, huyu ni nani? Anafanya kazi gani? Ambapo wala Hanju wala Recho hawakuwa na jibu. Hanju anachoka na analala hapo, akirudi kuwa paka, na Recho anamchukua nyumbani. Hapo hapo, mtu aliyekuwa amemuona Hanju akigeuka kutoka binadamu kuwa paka anafika. Anajaribu kumchukua Hanju kutoka kwa Recho kwa sababu anataka kumwonyesha ulimwengu jinsi paka anavyoweza kuwa binadamu. Anamsukuma Recho na kujaribu kumchukua Hanju, lakini Recho anaruka ndani ya gari naye na kumlazimisha asimamisha gari. Mtu huyo anatoka garini na anaanza kukimbia, lakini Hanju anageuka kuwa binadamu na kusimama mbele yake. Baada ya kushughulika na mtu huyo, Recho anapeleka Hanju kwa daktari ambaye anamwambia apumzike kadri awezekanavyo. Hapo ndipo Recho anagundua kuwa Hanju alikuwa na muda kidogo tu uliosalia kama binadamu ambao alitumia akimngojea. Akijifunza hili, Recho anajiuzulu kutoka ofisini na kuanza kutumia muda mwingi iwezekanavyo naye.
Siku moja, Hanju anamchukua Recho nje na kumwambia kuwa hii ni mara ya mwisho atakayoweza kugeuka kuwa binadamu. Akisikia hili, Recho anaanza kumbusu kama mtu alienda wazimu. Hanju anasema kuwa kama angejua hii ingekuwa mwisho, asingekuja mbele ya Recho kamwe, lakini hata kama paka, angebaki naye. Kisha anambusu kwa mara ya mwisho. Miaka miwili inapita na Recho maskini anangojea kila siku Hanju arudi kuwa binadamu. Recho alikuwa amekuwa mwandishi mashuhuri na watu wangekuja kwake kwa sahihi. Devi anampenda Recho, lakini anataka kuendelea kuishi akimngojea Hanju. Kusubiri kwake kunazaa matunda na siku moja Hanju anarudi kama binadamu. Recho kwa furaha anakimbia kwake na kumkaribisha, na kwa nyuso zao za furaha hadithi yetu inaishia. Kama umependa hadithi hii usisahau kupenda na kuonyesha upendo wako kupitia maoni.